Hello everyone, hello bongo nzima, ma producers mlioko nchi za nje huko, Watanzania wenzangu, na wasalimieni. Nadhani mko poa, mu wazima wa afya. Naitwa Obedi Zekila, ndio majina yangu, na hii hapa Jifunze Mixing, ni producer wa Bukoli Studio. Ukitaka kufanya makazi magumu magumu hayo, njoo Bukoli Studio, tutafanya kazi, wewe mwenyewe utakubali. Leo nimekuja tena tuongezeane mawezo kama ilivyo kawaida yangu. Mimi ndio hapa nakaa na tafakari ni kitu gani kikali kikufikie mjengoni. Papo hapo ulipo na mimi nipo na kukuta hapo hapo tunalizebeza. Leo nimekuja na kivoko changu hiki hapa. Nataka hiki kivoko changu sasa hiki tukifanyange, tukifanyange, tukifanyangule, alafu uone ambavyo kitakwenda kuwa sasa. Wewe ambaye hujui kumixi, unajua kumixi, unajua kwenye vitu 100 vya mtu sidhani kama unaweza ukawa navyo vyote. Hata kama we ni nani, ni mkubwa kiasi gani, ni mkubwa kiasi gani, kwenye vitu vyangu 100 huwezi ukawa navyo vyote bana. Na wewe kwenye vitu vyako 1000 siwezi nikawa navyo mimi vyote, mimi ni nani nina navyo vyote. Kwa hiyo wewe ukikutana na video yangu hii usipende kurusha. Unarusha kitu gani? We angalia, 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 angalia. Alafu zaidi ya yote mwishoni weka comment yako hapo chini, alafu tunatembea. Basi bila kupoteza wakati, nisiwe na maneno mengi, kama hujafanya swala kusubscribe, subscribe alafu tutembee. Mwisho wa video hii comment kitu chochote hapo, alafu tunaendelea. Hiki kivoko nadhani kwa ambao mnafuatilia video zangu mnaweza mkawa mnakijua, hebu tukisikie.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita, bila kusita, baby ananongoneza, vimaua kwa ndoto ananiletea makopa kopa.
Nadhani umeshakipata. Hiyo vocal ni kavu kabisa hapo ilipo, haina mixing wala nini. Sasa tunataka tuanze kumix. Jamani, tuna mix vocal. Wewe ambaye umebonyeza video hii kwa bahati mbaya na kujuza, tuna mix vocal. Basi twende tukaanze. Kitu cha kwanza hapa huaga tuna add group kama hivi, nimeshakwisha ku add na vocal yangu hii hapa nimeshakwisha kuiweka kwenye group. Kuna mtu atasema mbona mimi sijui ku add group, nimekuta Zekila kashamaliza ku add group, nafuta. Nalifuta group ila hapo nimelifuta. Yaani maana yake hapa sasa sina group lolote. Si unaona? Vocal ndio hii hapa, ulirekodi hii hapa na ndio yenyewe hii hapa, haina group. Kwa hiyo uta click button ya mkono ya upande, yani kidole chako cha upande wa kulia, uta click hiyo button kwenye huu uwazi huu. Then utakuja hii hapa add group channel track, utaibonyeza. Lazima iwe stereo. Kama ni magrupu mawili utaongeza hapa, kama ni hivi hivi utaacha hapa hapa. Kwa hiyo unafanya hivi kirahisi sana, yani simple like that. Unakuwa umefanya kitu kikali sana. Alafu utakuja kwenye hii vocal yako utaibonyeza. Alafu utakuja hapa, unapona hapa, utabonyeza hapa, alafu utakuta group lako ile hapa, utaweka hapo. Ukishamaliza kuweka hapo, zamana yake hii vocal yako itakuwa inachezea kwenye ile group. Yaani hii vocal yako hii hapa, hii ambayo umekwisha kuirekodi, tumeihamishia humu. Hata kama ukiliza hapo utaona hapa panawaka na hapa panawaka. Hebu ona.
Amazima nikilala kwa ndoto,
Si unaona? Nadhani umenielewa. Nielewe. Wewe unataka unielewe, naenda taratibu ili unielewe. Haya, tunaanza kumix sasa. Kitu cha kwanza unatakiwa usikilize kwamba vocal yangu inahitaji nini. Sio tu unaanza tu unafanya fanya. Vocal yako inahitaji nini ili ufanyange sasa hayo mambo yako. Si unasikia hii hapo?
amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita.
Baby anamuitaita, we acha kabisa. Haya, tunaanza sasa. Kwa mimi ninavyosikia sasa, tutakata low frequencies za low hizi tutazikata. Utawasha tu hii, alafu utakuja hapa, utakuja high pass hapa, yenyewe itakukatia hapa 100, itakata 100 hapa. Sasa utakuwa unasikiliza, je, imetosha?
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita,
Kama ukiona haijatosha, unarudi unaongezea,
bila kusita, baby ananongoneza. Ah, vimaua
Nachunga sana, usikate sana. Nimeshakucha tangulia kukuambia kwamba usitake kila kitu ambacho unakifanya kibadili sana matokeo ya voko yako, utajikuta umeyatimba. Badili kidogo tu, yaani kila kitu kinabadili kidogo tu, alafu unaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa tutakuja kwenye frequency za high hapa hapa, tutakuja hapa tutaboost. Kwa hiyo utawasha hapo, utakuja hapa alafu utaifanya ichanue. Kisha chanua, utasikiliza vocal huku unapandisha.
amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita. Ah,
Nimeshakwambia ni kidogo tu. So unaona ambapo mimi nimeweka kidogo tu, ni kidogo tu. Usifanye sana, utajikuta sauti yako inachoma, afu unaanza kuuliza, jamani, mbona mimi nikimix vocal zangu zinachoma, nifanye nini ili vocal zangu zisichome? Vocal zako zinachoma kwa sababu we mwenyewe umezidisha makorombwingo. Hujasikia maneno ya Kiswahili wanasema kwamba yani mapishi mengi walibu mchuzi. Wewe unataka ni uongeze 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 na uongeze, unatia tu mipragi. Sikiliza. Haya, hapa hivi waga kuna vitu vinapiga kelele hapa hapa. Kwa hiyo utavitafuta hapa. Vitu ambavyo ngoja tutumie hii ili hapa. Kwa kuna vitu vinapiga kelele. Kwa hiyo hapo unavitafuta.
amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita.
Unaona ukisikiliza kwa hapo utasikia kuna kama vile vifilimbi vinakupigia kelele hapo. Kwa hiyo hivyo unashusha, na usishushe sana, kidogo tu jamani, nieleweke kidogo tu. Utakuja hapa waga kuna kitu kinalia kama vile kwenye kikombe, kama vile kitu kipo kwenye kikombe hivi.
Amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita.
Unalisikia hilo zaga? Hilo zaga halitakiwi hilo. Shusha na yenyewe kidogo tu jamani. Jamani ni kidogo tu. Unashusha kidogo tu hapo nieleweke. Ukisikiliza vocal yetu utasikia.
Amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita.
Unaisikia hiyo vocal. Hebu tuvizime hivi vitu ili tuwe tunaandia tuzime hivi. Ngoja tusikie.
Amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita.
Unaona hilo wingu? Ngoja niwashe. Unaona?
Ah, bila kusita, baby ananongoneza.
Ona, ona. Yaani hapa vocal inakuwa imeshikiliwa hivi, imetengenezwa kwa ukavu hivi. Alafu yani imeanza kuchanua chanua hivi, yani inafanya inachanua. Kwa hiyo usipende kuweka makorombwingo. Kitu kingine hapa, ngoja leo ni kuonyeshe hapa jinsi ya kuweka na nanili yako compressor. Ngoja tuweke compressor sasa. Tutumie hata hii hapa. Tutumie hata hii compressor ya R. Hapa iko kwenye bando la wave. Kwenye bando la wave nadhani hapa tupo pamoja, wave 8 hii. Sio hata kusumbuka. Sasa hii utakachoifanya hapa kwenye threshold, angalia vocal yako ambapo inachezea, ni pale ambapo vocal yako inachezea ndio mshale wako unatakiwa uanze kushusha sasa. Unaona?
Amazima, nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita ita.
Tuweke hata hapo inatosha.
Ah, bila kusita, baby ananongoneza.
Hapo hapo kwenye ratio shushe, weka hata 3. Tuweke 3 tuone.
Ah, vimaua kwa ndoto ananiletea,
Unaona? Alafu hapa kwenye attack sogeza kidogo mbele.
makopa kopa waga ananipatia.
Alafu hapa kwenye release na yenyewe sogeza kidogo. Kwa sababu gani? Hapa kuna sauti inayoingia na sauti inayotoka. Kwa hiyo hapa tunaitengenezea msawazisho inayoingia, tunaitengenezea msawazisho inayotoka. Alafu hapa tunaweka iwe level. Hii threshold na hii ratio vinapiga kazi pamoja hivi. Vinatengeneza sauti yako iwe level, ambapo imelala chini inyanyuliwe, ambapo imeenda juu iende chini. Alafu pia hii compressor inafanya sauti yako iwe na kaunyororo fulani hivi. Hicho ni Kiswahili kabisa. Iwe na kaunyororo fulani hivi, yani inakuwa na kaunyororo. Sasa ukishafanya compressor ya hizi vocal, Waga inapunguza sauti. Hii ikawekwa sasa hii hapa gain. Ulichokifanya huku ili upate matokeo yake, una boost hapa kwenye gain kidogo, na penyewe usiboost sana. Sikiliza vocal.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita. Ah, ah, baby ananong'oneza.
Unaisikia? Hebu ngoja tuizime afu tuwashe.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita.
Unaona? Ngoja niwashe.
Ah, bila kusita.
Na hii vocal sio kwamba tumefanya na mic kubwa, ni mic zetu zile zile ndogo ndogo. Kwa hiyo usiogope eti wanasema oh sijui nini, ni mic ndogo hiyo. Tunaendelea. Sasa hapa kitu ambacho tunaweza tukaja kuongeza, ngoja tukuongezeka ikwika humu humu hapa haka, kata hizi bezi, uzitoe hizi bezi siwemo. Ukiwasha hebu,
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita.
alafu boost kidogo.
Ah, bila kusita, baby ananong'oneza. Ah, vimaua kwa ndoto ananiletea, makopa kopa waga ananipatia.
Tuna boost huku, tunapunguza ambavyo vinaumiza. Ambavyo vinaumiza tunavipunguza.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita.
Kama hapa panaumiza,
Ah, bila kusita, baby ananong'oneza. Ah,
tunashusha.
kwa ndoto ananiletea, makopa kopa waga ananipatia.
Tunashusha na kupandisha vinavyotuhusu.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita.
Hapo tunaweza tukawa tumetosha. Sasa ili uendelee kupata tu vitu fulani, kuna ka filter waga kapo hapa kapa. Unaweza tu kakaweka hivi na kenyewe ukakachanua namna hii hapa kidogo tu.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota,
Unaona mpaka hapo tuna vitu vitatu. Sasa kitu cha nne hapa unaweza ukaweka labda diiza. Unaweza ukachukua diiza ukatupia diiza yako hapa. Hii diiza waga inakata S. Kwa ndoto na hizo zinakatwa na hii diiza. Alafu pia inafanya sauti yako inajaa. Kwa hiyo unaweza ukawa unasikiza vocal unashusha.
Amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita. Ah,
Hapo imetosha kwa sababu hamna S humu. Sikiza hebu hapo kwenye mashimo utaiona tu hii diiza inawaka. Maana yake ikiwaka tu imeanza kufanya kazi. Usitaki kulishusha sana, litafanya sauti yako tena isikike, yani isisikike kama vile ina mng'ao, yani itapaushwa sauti yako. Sikiliza hapo kwenye mazima utaiona inafanya kazi.
amazima, amazima,
Unaona? Umeona kitu kilichofanywa hapo? Hebu sikia.
amazima,
Unaona ikiwaka manake, yani ikiwaka kwenda chini manake imeshaanza kufanya kazi sasa, hapo inafanya kazi kabisa. Sasa hapo swala la msingi niliwaambia ile siku nitakuja niwafundishe jinsi ya kuweka reverb. Reverb yetu huwa tunawekea huko na click hapa, unakuja hapa add Fox channel track, unakuja zeni hapa unatafuta reverb ambayo unaitaka. Kwa mfano hapa tutumia hata hii hapa, hamna shida. Hata kama usipoifanya chochote hii, we njoo tu hapa, njoo hapa, hapa, hapa. Alafu hapa tupia 21. Weka toa kwanza. Weka alama ya kutoa alafu weka 21. Hapo umesha seti tayari. Unaona?
amazima nikilala kwa ndoto namuota, baby ananiita hita.
Unaona? Tofauti na kuwekea hapa reverb, yani hapa unakuwa hujatisha kinoma noma. Delay na yenyewe pia hivyo hivyo. Njoo hapo, njoo hapa. Tafuta delay yako, hata kama ni hii mono delay sawa tu. Njoo hapa weka 4, alafu njoo hapa weka 10 hapa. Hata hii 9 inatosha. Pia na yenyewe njoo hapa kwenye group lako hapa kwa chini hapa na penyewe weka delay. Na yenyewe seti yenyewe kidogo tu.
Mazima nikilala kwa ndoto namuota baby ananiita ita, ah, bila ku baby ananongoneza, ah, vima
Ongezea. Wewe sasa unaona wewe sasa unapotaka kwamba ifateje unaweza ukaongeza. Mimi hapa nimetoa nikaweka 30.32. Hapo nimeona imetosha. Sasa hapo ukiweka na mziki wetu, hebu tutolee alafu tuone umeshatolewa. Tukiunga na mziki wetu hapa, vitu vitalia namna hii.
mazima nikilala kwa ndoto namuota baby ananiita ita, ah, bila kusita baby ananongoneza, ah, vimaua kwa ndoto ananiletea makopa kopa
Mwenyewe umeona? Umeona kitu ambavyo kimetisha kwa urahisi sana. Hatujafanya makorombwingo mengi sana. Siku zote unapofanya mambo mengi ndio unajitafutia matatizo, mapishi mengi uharibu mchuzi. Wewe uone hapa tumefanya hii hapa compressor, tukaweka equity, tukaweka na hii, tukaweka na de-esser. Ndio tupo hapo. Hapa tuongezee na ka chorus sasa. Ka chorus ya hapa. Hapa kapige tu 9 ili karainishe sasa sauti yetu, yani sauti tu ilainike. Kapige tu 9 hapo imetosha.
mazima
Kametosha hapo, haka kanakaa kurainisha sauti kimtindo fulani. Kitu kingine hapa ambacho unaweza ukaweka ni kuweka autotune hapa kwenye group. Mimi ilikuwepo hii hapa, na key ya muziki ambayo nilikuwa nimepiga ni G major, kwa hiyo unaijua. Unaweka sasa autotune yako, ukitaka hata unaliweka rote, ni wewe unavyosikia. Ila vizuri zaidi punguza haya kama nilivyopunguza hivi vizuri zaidi, alafu hapa weka 10 vizuri zaidi, ili kulingana na mwimbaji wako unaweza ukaweka hata 5, ukamwacha ngapi wewe tu. Ukisikiliza vocal hapa sana autotune,
mazima nikilala kwa ndoto namuota baby ananiita ita, ah, bila kusita baby ananongoneza, ah, vimaua kwa ndoto ananiletea makopa kopa waga ananipatia mazima
makopa kopa we, so unasikia na autotune yako, yaani kwa vitu vichache sana, my friend, my brother, my young brother, popote pale ulipo, kwa vitu vichache sana hivyo po unatisha, unapata vocal namna hiyo. Niite Obedi Zikila na hapa nijifunze mixing. Tukutane kwenye video zangu zingine. Ukipenda tufanye mastering, unaweza kwa comment hapo, nasubiri comment zenu nizifanyie kazi. Nafanya kwa upendo. Bye bye, nikutakia siku njema popote pale ulipo.
mazima nikilala kwa ndoto namuota baby ananiita ita, ah, bila kusita baby ananongoneza, ah, vimaua kwa ndoto